Kama ilivyo ada, nimekuwa nikifafanua masuala mbalimbali ya siasa na maendeleo, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 miezi michache ijayo. Leo nitazungumza dhana mbili. Dhana ya kwanza ni aina ya wagombea katika vyama vya siasa, na dhana ya pili ni kwa namna gani ushindi wa CCM awamu ya kwanza na unavyoweza kuathiri awamu ya pili. Kitafiti, kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2015 unatupatia picha kubwa ya nini kinakwenda kutokea mwaka 2020 katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Tunasema kwamba historia inatuonyesha kuwa mgombea wa upinzani kwenye kiti cha urais kwa upande wa vyama pinzani asipokuwa na vinasaba na Chama cha Mapinduzi, vyama hivi huwa havina ushawishi mkubwa kwenye jamii. Imefanyika hivyo kuanzia mwaka 1995 ambapo mgombea wa upinzani wakati huo ambaye alisumbua sana CCM alikuwa ni mzee Augustine Lyatonga Mrema, ambaye wakati huo alisimama kwa kupitia chama cha NCCR Mageuzi, alipata asilimia 27.8. Mgombea wa CCM aliyeshinda kiti cha urais wakati huo mzee Benjamin William Mkapa, yeye alipata asilimia 61.8. Mwaka 2000 vyama vya upinzani havikuwa na mgombea mwenye vinasaba tena na CCM. Wakati huo chama ambacho kilikuwa na ushawishi kwa kiasi kikubwa kwenye jamii ilikuwa ni CUF na kilipata asilimia 16, wakati CCM ikapata asilimia 71, ilipanda zaidi. Mwaka 2005 hali ilikuwa vile vile, kwa maana vyama pinzani havikupata mgombea tena mwenye asili na mwenye vinasaba na Chama cha Mapinduzi. Wagombea wote wa vyama vyote alitoka miongoni mwao, wakajikuta CCM inapata asilimia 80, upinzani unapata asilimia 11. Wakati huo pia CUF ndio ilikuwa chama kikuu cha upinzani wakati huo. Mwaka 2010 pia hali haikubadilika sana kwa sababu vyama vya upinzani vyote havikuwa na mgombea mwenye vinasaba na Chama cha Mapinduzi. Wakati huo CCM iliyokuwa imemsimamisha mgombea wake ambaye alikuwa ni anakwenda sasa kwenye awamu ya pili, mzee Jakaya Mrisho Kikwete alipata asilimia 61.1. Wakati huku chama ambacho kilileta ushindani kwa kiasi kidogo kwa CCM ilikuwa ni chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alisimamishwa Dr. Willibrod Slaa alipata asilimia 26.3. Sasa mwaka 2015 historia ya mwaka 95 ikajirudia. Wakati huo mgombea wa upinzani alikuwa ni mzee Edward Ngoyai Lowassa ambaye maisha yake asilimia 90 yote amekulia ndani ya CCM, amelelewa ndani ya CCM. Kwa alipoenda upinzani alileta ushindani mkubwa sana kwa CCM, akapata ushindi wa asilimia 39.9, ushindi ambao haukuwahi kutokea tangu mfumo wa vyama vingi uanze. CCM ushindi wake ukashuka zaidi ukawa ni asilimia 58.4. Kwa hiyo kwa mwendo huo vyama vya upinzani visipokuwa na mgombea, visipoteua mgombea ambaye ana vinasaba na Chama cha Mapinduzi, historia huonesha kwamba au historia inaonyesha kwamba huwa havina ushindani mkubwa kwa CCM. Kwa hiyo inaleta picha kwamba hata mwaka 2020, kwa maana mwaka huu, kama vyama vya upinzani visipokuwa na mgombea yote ambaye ana vinasaba na CCM, CCM itapita bila kupingwa kwa mtazamo wa kichambuzi. Lakini pia dhana ya pili ni kwamba sasa ndani ya CCM mgombea wa CCM awamu ya kwanza akipata asilimia ambazo kimsingi haziridhishi, awamu ya pili hufanya vizuri zaidi. Imekuwa hivyo mwaka 95 ambapo mzee Mkapa alipata asilimia 61. Mwaka 2000 asilimia zikaongezeka zaidi akapata asilimia 71. Mgombea wa CCM kama awamu ya kwanza akipata asilimia nyingi, kwa maana akishinda kwa asilimia nyingi, awamu ya pili huwa asilimia zinashuka kidogo. Imefanyika hivyo mwaka 2005.
Mgombea wa CCM Mzee Kikwete alipata asilimia 80. Mwaka 2010 asilimia zikashuka kutoka 80 mpaka 61. Sasa hii historia pia imeenda kujirudia mwaka 2015 kama ambavyo ilifanyika mwaka 95. Mgombea wa CCM mwaka 2015 ambaye ndio rais wa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata asilimia 58.4. Kwa kuna uwezekano mkubwa sana katika jicho la kichambuzi mwaka 2020 mgombea huyu wa CCM atapata asilimia nyingi zaidi ambazo alipata 2015. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kwenye uchaguzi, wananchi na vyama pia vya upinzani vijue na chama tawala pia kijue kwamba kwa namna yoyote ile kama upinzani hautopata mgombea ambaye ana vinasaba na Chama cha Mapinduzi, CCM itashinda kwa kiasi kikubwa na itashinda kwa kishindo sana. Sasa mimi natoa rai kwa vyama vya upinzani kwamba sasa ni wakati umefika, kabla havijaanza kufurukuta kutaka kushindana na CCM, kwanza vianze kujijenga na vianze kujenga makada wao, kujenga viongozi wao, wao wana uwezo wa kupambana na CCM. La sivyo kila mwaka watakuwa wanasubiri mgombea atoke CCM aende akagombea upinzani. Isipotokea hivyo, wao hawana namna ya kuweza kufanya vizuri kwenye chaguzi.